Yes, mwanafamilia wa Kasi Media, hope uko poa na ni matumaini yangu unaendelea kuenjoy kile ambacho tunaendelea kukiupload kupitia YouTube channel ya Kasi Media. And of course na mimi kazi yangu haijabadilika kuendelea kuzigonga muhuri stories zote za kiburudani kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata mbele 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 zaidi. And of course leo na story ya kwake mtu mzima Harmonize, na tunafahamu kwa hivi sasa Harmonize yuko pale nchini Marekani akiendelea na tour yake ya Single Boy World Tour ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hivi sasa, na nyimbo yake ya Single Again imeendelea kujizolea umaarufu mkubwa. Na sasa hivi tunavyozungumza yuko pale nchini Marekani anaendelea na tour yake, na of course tunafahamu kwamba alianzia kipande cha Phoenix Arizona pale na aliweza kufanya show na ilikuwa na mwitikio mkubwa wa mashabiki, lakini pia baada ya hapo nazungumzia Mei 6 akafanya show pale Indianapolis nchini Marekani, na ni show ambayo imekuwa ikiibua maswali mengi hasa kwa mashabiki wa Harmonize. Na hapa kibongobongo hapa miongoni mwa watu ambao wameonyeshwa kuguswa na ile show ambayo ni kama vile Harmonize, ukitazama vizuri ile show ni kama vile Harmonize alikuwa hana watu wengi au wahudhuriaji katika show ile, ni kama vile walibuma, yani walikuwa wanahesabika na walikuwa wamekaa kimafungu mafungu, na ni kama vile Harmonize alikuwa anaendelea kufanya show, alafu kuna baadhi ya mashabiki kama vile walikuwa hawaombi airtime wakiendelea na shughuli zao. So kutokea hapa Tanzania, miongoni mwa watu ambao wameonyesha kuguswa na hicho kitu na kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Baba Levo ambaye yeye ameandika hivi, in case ulimiss. Kwa namna moja au nyingine mimi naweza kumpongeza Hamo kwa hatua anazozipiga, kwa sababu huko alipofika sisi wengine hatujawahi kufika wala kuitwa. So big up and never give up. So hii caption ambayo Baba Levo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na ile show ambayo Harmonize anaifanya pale Indianapolis nchini Marekani, ni kuonyesha kwamba Harmonize asi give up kwa chochote kile ambacho kimetokea kwenye show ile, kwa maana kwamba ni show ambayo haikuwa na mashabiki. So nikasema isiwe kesi, acha nipite kwenye uwanja wa comment kufahamu maoni ya wadau wa Baba Levo baada ya kile ambacho amekiandika, na wengi kwenda mbali zaidi kutafsiri kwamba ni kama vile Baba Levo anajaribu kumnafikia Harmonize licha ya kuwa Harmonize show yake kama vile haina watu wengi. So tukianza na comment ya jamaa mmoja anafahamika kwa jina la Maswa Zishaji, yeye akaandika hivi: kapambane kwa Kigoma Krismasi hii tena angalau waingie hata 20 ndio ujue unamsifu Konde akiwa Marekani, unajua unateseka sana kama mke mwenza. Hiyo ni comment ya kwake Mswa Ziadi. Lakini pia huyu anaitwa Mr Fashion plus 255 akaandika, hizi ndizo zile show ambazo unasafiri kimya kimya, hakuna kutangaza, afu akaonyesha emoji za kucheka. Huyu anaitwa Mvumbo, yeye akacomment hivi, tupo busy na makolo. Lakini pia comment nyingine ni ya kwake Haji Manara, yeye akaandika hivi, ila wewe mnafiki sana, afu akaonyesha emoji za kucheka. Pale chini Baba Levo akaja akamjibu kwamba natoa pongezi baba. Tunaenda kwa mtu mwingine anaitwa Dr. Ombela akaandika mfyu. Huyu anaitwa Mu Correction aliandika hivi, uliposti video hii wewe mwenyewe na kuandika haya maneno, basi kama umelitambua hilo bro, umekuwa sasa fact. Akaonyesha emoji za kumshukuru Baba Levo kile ambacho amekiposti. Lakini pia comment nyingine ambayo inapatikana kwenye uwanja wa Instagram wa Baba Levo ni pamoja na anaitwa Mapedane Kore, akaandika hivi, mbona haukuposti show ya Marekani juzi aliyojaza? Kwa maana kwamba anamwambia kwamba ile show ya kwanza anazungumzia aliyofanya ya Phoenix Arizona ambayo Harmonize alijaza kule Marekani hakuposti, lakini hii aliyofanya Indianapolis ambayo inaonekana kama vile hamna mashabiki wote ndio ameposti. So ni kama vile ka unafiki fulani hivi ambako Baba Levo anajaribu kumuonesha Harmonize. Lakini pia comment nyingine ni ya Yusuf Hussein, akaandika hii ilikuwa sound check ya afu akaonyesha emoji za kucheka, kwa maana kwamba yeye alivyotazama ile show watu na walivyo wachache ni kama vile Harmonize alikuwa anafanya sound check, lakini ukitazama ile show ndio kama vile Harmonize anaondoka hivyo, yani show inaendelea. Huyu mwingine anaitwa Limao zinakuhusu, akaandika hivi, kama kwenye kikao kumbe ni show. So hizo ni baadhi ya comment ambazo kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo zinapatikana baada ya kuposti ujumbe ambao akimuonesha Harmonize kutokata tamaa na kuendelea pale alipoishia. And of course hii show yake imekuwa ikiibua maswali mengi zaidi, na baadhi ya comment nimekusomea hapo kwamba zinaonesha kwamba ni Harmonize kiujumla hajajaza kupitia show yake anaendelea kuifanya huko nchini Marekani. Ya kwanza alijaza, lakini hii ya pili kama vile amesuasua kujaza. Lakini pia natamani wapitie kidogo kuhusiana na show za Marekani. Kama ni mfuatiliaji wa Kasi Media, natamani ufahamu ni kwamba unapokuwa unahitaji kufanya show pale nchini Marekani, cha kwanza kabisa ili uwe ufanikishe show yako ni pamoja uwe na promotion ya kutosha, lakini pia mikakati ya ile show yako ambayo inaifanya. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kama msanii ambaye unawishi siku moja kufanya show pale nchini Marekani lazima uvizingatie ili kuhakikisha kwamba show yako inaenda. So tuachie maoni yako kuhusiana na show ya Harmonize ambayo ameifanya pale Indianapolis pale nchini Marekani, na kuonyesha kwamba ni kama vile Vile hajajaza, ndio sio kama vile hajajaza, yani kiujumla hajajaza, na watu kama vile wako kwenye show lakini kama vile hawampi airtime Harmonize na wanaendelea na shughuli zao. Tuachie maoni yako juu ya kile ambacho kimetokea kwenye hiyo show ya kwake Harmonize. Ni sahihi wasanii wasikate tamaa, wanaendelee kutokana na kile ambacho wanakiona mashabiki zao wanawaonesha, ama waendelee tukaza buti ili maisha mengine yaendelee? Share na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unapatikana kama Kasi Media TZ. Your boy always Yusuf JR Harach.